Mimi kwa bahati mbaya hofu mimi ilishaendaga na maji. Sikuwahi kuaga na hofu sana, lakini anapokuja mtu wa tofauti na wewe ni lazima kunakuwa kuna kahofu fulani, si ndio? Mimi nakumbuka tu zamani, mimi nimeanza kuwanyoa mastaa zamani sana. Nakumbuka zamani wakati kipindi hicho Mario ndo katoa dakugumu, Mario kabisa. Wakati ndo katoa dakugumu. Kipindi hicho bado naye pia alikuwa bado hajajipata kivo. Ila ilikuwa ni party ya familia. Alikuja na kina Mabantu siku hiyo. Wakati namnyoa, kwa bahati mbaya nikawa nimemkata sikio, kulikuwa kuna kinyama cha hapa chap.
Oh my God. Kwa hiyo unataka kuniambia Mario hana hichi kinyama? Be honest.
Cha hapa hivi ukimchunguza sijui kama sasa hivi atakuwa kafanyia operation. Waga anakuwa ana kinyama kwa hapa hivi kwenye sikio hapa. Sasa sikio wakati namnyoa, unajua zile umakini umakini umakini, mashine ikateleza namba. Hiyo ni vitu vya kawaida vinatokeaga. Ikateleza bana, ikamkata hapa. Kwanza nilijaa upepo kinoma noma, afu ilikuwa usiku. Piga sana spirit. Hasa kipindi cha Omari pia alikuwa anaogopa sana ukimwi.
Oh my God.
Ananiambia je, naambukiza ukimwi?
Sasa hivi haogopi.
Sasa ikashakuwa kulumbembe. Sasa ikashakuwa kulumbembe, kashakuwa mzito.
Okay.
Ila zamani alikuwa anaogopa sana, akamwambia, "Oh, sijapata ukimwi kweli." Nikamwambia hamna bwana, huwezi kupata ukimwi, ukimwi haupo hivyo bwana, bwana wewe vipi nini na nini nini. Hivyo. Alafu pia mtu mwingine ambaye pia Dulla Makabila yenyewe nimeusha. Yaani Dulla Makabila unaweza ukawa unamnyoa. Akimwona hata mdada akapita kule anageuka. Sasa Dulla utakuja kukata na mashine, yaani unamnyoa mtu ndevu anageuka hivi. Unasema huyu jamaa wewe vipi? Dulla Makabila anaweza ukawa unamnyoa hapa. Anampigia mganga wake simu. Anaongea naye video call. Anamwagiza mbuzi, mayai. Sijui sanda, unasikia wewe kinyozi. Sasa Dulla Makabila, sasa tumalize kwanza tunyoe alafu utaenda kuongelea. Akwambia wewe, mimi simu yangu naongea na mganga wangu muda wowote, saa yoyote, popote. Wewe vipi bwana? Unajua hizi? Dulla Makabila ni msumbufu.
Na yupo proud kuongea na huyo mganga.
Eh?
Yupo proud kuongea na mganga.
Dulla analoga. Yaani Dulla swala la kuloga yeye analoga kabisa na wala hana shida. Hafichi. Mganga wake bwana anaongea naye video call hapa tunamuona. Mganga gani anaye WhatsApp jamani?
So, do you think huyo ni mganga kweli ama anawazusha tu like ni mganga?
Wewe Dulla ashakuja hapa anayechale wewe ameshatoka kutoa makafara yake. Wewe Dulla mwache. Dulla aloga kweli. Watu wanajua kama anatania lakini analoga kweli. Kabisa. Kabisa kawaida kwani?
Naomba uangalie kamera kidogo. Tuthibitishie.
Dulla kuhusu swala la vitu vyetu vile. Aache kitu cha kitu anapiga. Yaani vizuri. Anaongea na mganga wake video call, nakwambia mimi naona hapa. Kuna siku kaja siku hiyo kashatoka kutoa kafara asubuhi asubuhi. Amekuja hapa ananiambia mwanangu nimetoka kutoa kafara hapa sina hata 100. Nikampa 20,000 abisha. Nikampa 20,000 mwanangu ya nauli. Hela yake yote alikuwa amemaliza kwenye kafara. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Ila Dulla kiufupi ni msumbufu sana. Ni msumbufu aliyetokeaga. Kwenye kila kitu Dulla ni msumbufu. Unaweza sasa hivi ukamwambia la Dulla, anakuambia mimi na show mwanangu saa 6 usiku. Ninyoe ni chapu naondoka. Hapo kaja saa 4. Unanielewa? Anatoka hapa saa 7.
Seriously. Kwa sababu ya kushangaa mademu.
Sio kushangaa tu mademu. Hana ushamba huo wa wanawake lakini
Umesema like.
sasa unajua zile nimemuongezea kidogo pale, lakini kuhusu swala la ushamba wa wanawake hana, ila anapenda mademu.
Okay.
Ni muhuni muhuni, kwani tumfiche fiche?
Unafikiri hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya akaachana na mke wake?
Tena usinikumbushe kabisa hiyo harusi, maana nimechanga harusi imekaa siku 24, imeuma hata mwezi hajamaliza.
Okay.
Usinikumbushe kabisa.
Unafikiri sasa hiyo ndio sababu ya yeye kuachana na mke wake?
Ya kufanyaje? Inaweza ikawa kweli, kwani inashindikana. Dulla naye muhuni muhuni sana bwana.
Oh.
Dulla naye muhuni muhuni sana. Inaweza ikawa hata ni kweli. Mimi sitaki kumsingizia Zailisa, maana Zai mimi mwanangu. Alafu sio tu mwanangu, mimi wote wale wanangu, lakini kila mmoja nilikuwa namjua kwa wakati wake. Wao sio kwa kwamba eti labda Dulla ndo amenikutanisha na Zai au Zai ndo kanikutanisha na Dulla. Kila mtu nilikuwa namfahamu. Kwa hata siku nakuja kutambulishwa, Dulla ananipigia simu ananiambia nakuja na mke wangu hapo. Nikamwambia wewe mkeo umemuoa lini? Huyo mkeo yupi? Wa Marekani kaja au? Na tunakuja na mke wangu hapo. Huyu ndo mke wangu nataka nimuoe kesho kutwa. Nikamwambia kweli mzee? Ila usimcheke. Sasa kumbe alikuwa mimi sijajua ni nani anakuja naye. Hey, kaja na Zailisa. Niliwacheka kama kawaida yangu. Walikuwa wanajua kama nitawacheka na ni kweli nimewacheka sana. Nikamwambia oaneni basi vizuri jamani, kweli kama unamuoa muoe kweli. Haki ya Mungu namuoa mimi tarehe 12 naoa, na ni kweli Dulla kaoa yeye tarehe 12. Kwa tarehe 12 naoa. Hata mwezi sio mwezi hujaisha, wiki mbili hazijaisha tokea ameniambia ninamleta mke wangu nimtambulishe. Hata mahusiano wa kuaga naye.
Amemleta pale kamtambulisha, kesho kutwa yake nasikia wewe mara mchango wa harusi, mara huku na huku, mara mtu kaoa, mara huku na huku, mara mtu kaachwa.
Kwa hiyo alikuwa na mke mwingine Marekani pia?
Si yule mwanamke wake wa kwanza yule nani aitwa? Nani aitwa yule? Nani si famous? Nani si? Ah, Rahima. Alikuwa na mwanamke wake aitwa Rahima. Ukumbuki kipindi kile tulikunywaga soda kwenye harusi? Wewe ukuwepo.
Sikuwepo.
Diamond alitaga Pepsi pale tukanywaga. Hatukunywa hata bia. Hatukulewa hiyo siku kabisa.
Nilikunywa Pepsi tu, soda.
Tulikunywa Pepsi tu, soda soda.
Sawa. Basi
Na nani bado wakaachana. Huku tumeenda msikitini na bado yaani tumeenda Kariakoo msikitini. Yaani ukumbi ulifanyikia msikitini. Wao hataki masuala ya anasa, tukienda kufanyia si ukumbini itakuwa masuala ya anasa, tufanye kimwenyezi Mungu zaidi. Wao watu wakala zao na nimekula zangu kanzu, nimeenda mimi msikitini Kariakoo pale, nimefika nimekula ubwabwa wa harusi na watu wakaachana hata miezi miwili haijaisha. Hey, inaniumaga sana.
sema that's life. Ni maisha sometimes inatokea.
Hakuna maisha, hakuna habari ya maisha. Vijana muwe wavumilivu. We dada, kuishi na litoto la mtu ambalo lilikuwepo kwa wazazi wake, limekaa kwa wazazi wake, mwisho wa siku likaamua kwenda kupanga huko huko na huko, wewe mmoja kukutana nalo ukubwani, hujui limekutana na masaibu mangapi. Sio kazi ndogo. Kwa hata kama kuna madhaifu, mvumiliane. Kwa hiyo kama ni hivyo, tuachanage tu, tuachanage tu kweli. Mimi wewe unafikiri mimi mpaka leo nimeishi na mke wangu mwaka wa 9 huu. Unahisi mimi siye kumkosea mke wangu?
Kuna ugomvi ambao unatokea. Unajua sometimes kuna mtu anaweza kuhandle alafu mwingine hawezi kuhandle
Umekuta iko ndani mpaka useme hivyo? Wewe umekuta nini yani? Wewe mpaka useme unamwacha mwenzio, unamwacha mwenzio kwa sababu gani? Yaani kuna kitu kipi kinachofanya umwache mkeo? Alafu nikwambie kitu. Mimi waga nawaambiaga vijana wenzangu, mimi binafsi, mimi kama mimi, sawa? Naizungumzia nafsi yangu. Siwezi kuachana na mke wangu, unanielewa? Hata kama itokee nimemfumania, nimemkuta yupo na mtu kitandani kwangu, nyumbani kwangu, kwenye chumba changu.
kwenye kitanda chako.
Sio tu kitanda changu, nikakuta ipo ndani na simwachi.
Kwa nini?
Nikishamwacha namwacha yule nilomfumania naye au nani? Au nitampata wapi ambaye hata nichiti?
Oh, that's really good.
Yeah, kama ameweza kunivumilia miaka yote 9. Kwa hiyo hata kama miaka hiyo inayokuja huko mbele, jamani, mimi ni binadamu jamani, na madhaifu yangu, huenda kama kuna vitu nilikuwa nateleza sijui. Kwa hiyo akaamua kwenda kuvipata huko nje. Kwa hiyo siwashauri wachepuke, ila ukichepuka kazi unayo.